Kocha anakuambia kwamba Kibu Denis ni kama Messi.
Kibu Denis leo akawe kama Messi, hayo ni maajabu. Kibu Denis akawe ni kama Messi, sijai kuona hicho kitu. Huyu kocha kaja na mbwembwe. Unajua makocha wa Simba wana vituko sana. Mara anakuja anasema simtaki Chama, huyo mara sina simtaki Boko. Kwa hiyo leo kaja anasema Kibu Denis ni kama Messi. Hata mashabiki wa Simba wenyewe wanashangaa. Leo tulikuwa pale mazingira ya kazi, hizo stories zinaongelewa ongelewa. Mashabiki wa Simba, Kibu Denis huyu, Kibu Denis huyu kocha hamna kitu. Kwa tumwangalie. Kwa hiyo ni mbwembwe tu.
Unataka useme kwamba kocha kaja na nini?
Huyu kocha kaja na vituko vya kwake ambavyo sidhani kama atakuwa na uhai, kwa sababu uwezo ukauaminisha umma leo hii kwamba useme Kibu Denis kawa Messi, yani kwa wachezaji gani? Yeye na goli anakosa. Messi sana kuacha. Messi anakutana kijiji tena wanakosea, wanamkosea sana Messi. Tena yani wamtaki razi. Kama ni wewe ndo unazungumza mtaki razi Messi, na kama ni kocha yani amtaki razi Messi. Yani kwanza ukisikia kutoka na mpira ndo hii ya safari hii. Tena huyo kocha yani angekuwa karibu mimi ningemsaba hata makofi.
Napitia mashabiki kwenye comment nyingi zinakwambia haiwezekani. Inawezekana kuna kitu Kibu anakifanya. Kocha kavurugika kiasi hichi.
Wewe nikwambia kitu kimoja. Huyo kocha ni kama kavurugwa, yani kavurugwa kweli kweli. Kwa sababu yani hata yule mashabiki na wanachama wenyewe wa Simba Sport Club uambie hilo swala kwanza watajifikiria ilikuwa kwaje, na wanatamani sana wamuone Kibu Denis kwa sababu si wapo huko. Wenyewe wanasema wanakula bata, kumbe wanajipotezea muda. Wanatamani mashabiki wa Simba warudi hapo Bunju wakaone huo Messi wake uko wapi kwenye mazoezi. Ni kwenye mazoezi tu au mpaka kwenye mechi? Kwa hiyo wanamsubiri kwa hamu sana tangia hizo ripoti zimetoka, na wakirudi kama hawajamuona akawa kama Messi au kocha ana uhai. Kwa hiyo na wanawasa wana Simba wawe makini sana huyo kocha, itakuwa kidogo siwezi kusema sana ukasema wewe unakosea watu wakubwa.
Inawezekana mganga wa Kibu mzuri.
Inawezekana kwa sababu wale wenzetu kuna vitu wanavihusudu sana, hususan katika masuala ya ushirikina wanaamini sana. Kwa hiyo kwa timu nzima ikiamini mambo kama hayo, kwa hiyo mchezaji mmoja mmoja wakienda kwenye harakati kama hizo sio swala ajabu. Inawezekana kweli ni ana mganga wake ambaye anamtegemea ambaye ndo anafanya watu waamini yeye kawa kama Messi.
Wanakwambia kocha toka alivyoenda anatoa zawadi tu kwa Kibu. Bwana wewe ndo mchezaji wangu bora wa mazoezi toka tulivyokuja Dubai.
Mimi nasema tena hizo ni mbwembwe, kwa sababu kwanza hizo pesa anazitoa wapi za kusema sio kama, kwa sababu zawadi ya sasa hiyo ni pesa. Leo atampa Kibu, leo si atampa nani, atampa nani. Kwa hiyo maana yake kwamba mshahara wake itakuwa anagawa hapo hapo. Kwa hizo ni mbwembwe na kutafuta kiki ili akubaliwe na mashabiki. Sisi tunataka kwenye mechi.
Lakini mlimbeza sana Kibu, yeye kamuona ana kitu cha tofauti.
Sasa hatujambeza kama inavyosemekana kwamba mpira ni mchezo wa wazi. Kuna watu wa kwanza kumkataa Kibu Denis sio sisi watu wa Yanga, ni wao wenyewe Simba ndo wampeni Kibu, kwa sababu nakumbuka mechi za hivi karibuni yeye na goli anakosa. Kwani mpaka sasa hivi wanamwanzisha yule babu kwa sababu gani? Kwa sababu Kibu hamna kitu. Tangia ameumia Moses Phiri haona mbadala wake. Sasa hivi kidogo ndo Boko analeta uhai. Lakini kuna vijana Kibu Denis ambao itakiwa aonyeshe uhodari na machachari pale mbele ya kupatikana magoli. Lakini yeye na goli anarukaruka, yeye na goli kipa anarukaruka. Hamna cha Messi hapo, atuache kidogo. Yeah.
Awache kidogo. Lakini unaonaje kambi Simba ambao wameenda kuweka pale Dubai? Itawaongezea kitu gani sasa kwa michuano ya kimataifa?
Hamna cha kuwaongezea chochote zaidi ya kuwapunguza tu, na kitu ambacho mimi nasema Simba wanajipotezea muda na wakati. Kwa sababu haiwezekaniki sasa hivi tupo kwenye usajili, dirisha dogo la usajili, na TFF sasa hivi wamejiongeza kila siku, kuanzia ilizobaki siku 5 jana wamesema zibaki siku 5, wakapo zibaki siku 4. Kwa hiyo kila zikibaki tena 3 watasema zimebaki 3, zikibaki 2 watasema zimebaki 2, ikibaki 1 watasema zimebaki 1 mpaka siku ya mwisho. Kwa sababu gani? Wanaona hizi timu kubwa Simba na Yanga poa zinaleta masiala, hususan Simba na TFF wanafanya yote kwa kukumbusha Simba wasijisahau kwa waliko. Dirisha linakaribia kufungwa huko. Hiyo pesa waliotumia na kuondoka hapa na wachezaji na timu nzima, gharama sio kalebata huko, waenda kujipotezea muda na kutumia pesa bila misingi ya maalum. Ndio ile ambayo ingekuwa bajeti wakaleta wachezaji wazuri ambao wangekuja kukava nafasi ambazo zinaonekana zina mapungufu kwenye kikosi chao. Kwa hiyo huko mimi siseme tena uzungumziaje, huko mimi naona tu kama naenda kujipotezea muda. Yeah, of course.
Kwa CSKA Moscow ya Rusia, Urusi, moja kati ya timu kubwa ambayo inashiriki mara nyingi michuano ya Europa League pamoja na UEFA Champions League pale Ulaya.
Hii wanakuambia ni kwa mara ya kwanza timu kutoka Tanzania inacheza mechi ya kirafiki na timu ambayo inacheza michuano mikubwa barani Ulaya. Wananchi, mna lipi la kuongea hapa? Wenzenu wanawapiga kila engo.
Sio wananchi wote walipe la kuongea, ni mimi peke yangu nasema hivi. Simba hata sio wanacheza na timu ambayo imeshiriki michuano ya UEFA Champions League. Hata wacheza na Real Madrid ambao wamechukua kombe la UEFA. Sawa. Lakini wakirudi hapa ndani bado watakuwa washikamikia tu. Na safari hii sana hata nafasi ya pili sidhani kama wataichukua, na hii watakuwa kwenye nafasi ya tatu au ya nne huko.
Kivipi?
Nafasi ya pili watafanya kuisikia tu, maana inagombaniwa kweli kweli. Kwa hiyo hata wacheza Real Madrid lakini wakirudi hapa ndani sisi bado tupo juu na hawatufikii. Kwa hiyo waacha wajipoteze muda, sio wacheza timu ambayo imeshiriki UEFA Champions League, sio imebeba kombe. Na hiyo timu yani historia ni kwamba nimekuja kuifuatilia kwa sababu sisi tuna kawaida moja, si mashabiki wa Yanga tunaposikia jambo huwa tunafanya kufuatilia mambo, sio kufuatiliaji, sio kusikia tu na sio na kwa hiyo nimefuatilia sana, nimekuta sijui miaka 1980 na ngapi kabla mimi sijazaliwa. Yaani kabla sijazaliwa. Mimi sasa hivi hapa ninakaribia miaka 40 kasoro kidogo. Sasa hebu angalia miaka yangu mimi alafu na hiyo ya kwao huko nyuma. Na mpira una kawaida moja, hata kwa wachezaji mmoja mmoja huwa kipindi kina performance inakuwa juu, inakuwa chini. Sasa hivi timu ambayo nazungumzia kwanza kwenye ligi yao ya ndani ipo na mkiani kabisa. Hiyo ambayo naizungumzia hapo sasa hivi. Walicheza nao mechi ya kirafiki huko. Inashika nafasi ya mwisho kwa sasa hivi. Kwa hiyo story wanaletea ya miaka hiyo kabla mimi sijazaliwa. Kwa hiyo ni umizi kichwa.
Hiyo Moscow au ile ya Dubai?
Hiyo ya Dubai.
Ile Moscow? Sisi tunazungumzia ile ya Ulaya ile.
Hiyo hiyo ya Ulaya, ya Urusi, wenyewe wanaelewa.
Mbona wananchi kama imewauma hivi Simba kucheza na CSKA Moscow?
Yaani sisi
Mnatamani sana hiyo nafasi.
sikiza, wao wacheze haituongezei kitu, wasipocheza pia haitupunguzei chochote. Kwa hiyo sisi wacha wajipotezee muda na wakati. Kauli yangu mimi ile ile kwamba tukirudi kwenye ligi ya ndani tunajua mbabe ni nani. Pumba zinaonyesha ziko wapi, pumba ziko wapi, mchele uko wapi.
Eti mmeshindwa kwenda popote wananchi, mnabakia pale pale.
Sisi tuna mipango kazi, sisi tuna mipango kazi, sisi tunafanya mambo kwa malengo. Hatukurupuki. Tunajua watu wengine wa shamba kutumia pesa zikiwa mfukoni zinawasha. Kwa hiyo labda wana visenti vyao kidogo kurupu. Sisi bwana pesa bwana, hii bajeti ya usajili, hii bajeti ya kufanya kitu fulani, hii bajeti ya kufanya. Mimi nakwambia kitu kimoja, popote Ulaya ukiwa na pesa. Kwa hiyo acha wakajipoteza muda, sisi Ulaya yetu hapa hapa, lakini kwenye malengo yetu sisi tutatafuta malengo ya kuchukua tena kombe tu, sisi ndio mabingwa watetezi wa ligi ya ndani NBC Premier League. Kwa hiyo hatuwezi sisi tukafanya tuache kufanya mambo ya msingi tukajipotezea muda huko.